Timu ya Naliendele Queens iliyopo chini ya kituo cha utafiti cha TARI Naliendele mkoani Mtwara wameitandika timu ya Sabodo Queens kwa mabao 6-0 katika mechi ya nusu fainali ya ligi ya wanawake mkoani Mtwara. Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi naitwa Faraji Chiwaya, ni mwalimu wa Physical Education and Sports Science. Kwangu mimi najua kwamba ni progressive mzuri kwa wanafunzi, na huu mchezo kwetu sisi tumeuchukua kama ni sehemu ya kujipima tuko na maendeleo ya kiasi gani kutoka kwenye training program ambayo tunaifanya pale shuleni. Ni experience. Bazee nimeangalia wale timu yao ina muda mrefu, ni kama miaka miwili mitatu naisikia hiyo timu, na ni wachezaji ambao wamefanya mazoezi kwa muda mrefu, lakini ukilinganisha na wapinzani wao ambao training wameanza tumesema kama mwezi mmoja na nusu, umeelewa? Kwa hiyo uzoefu ndo ambao tayari umewafanyeje, umewapa advantage kwenye game ya leo. Sisi tunawafundisha wasichana na wasichana muda mrefu wanahitaji instruction. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunatembea sana kuwapa instruction kwa sababu ya umbali wa uwanja, umeelewa?
Kwa jina anaitwa Sara Rashidi Lianga, ninasoma form 4B shule ya Mustafa Sabodo. Kwa matokeo ya leo yamekuwa ngumu, sisi kama wana Sabodo tumekuwa tumefungwa. Mechi ilikuwa ngumu sana. Ndio maana tumefungwa. Yaani ilikuwa ngumu ngumu kweli kwa kweli. Maana siku zote kila tunakoenda tunakuwa tunashinda. Tunapokea 4, tunapiga 4, tunapiga ngapi, lakini leo imekuwa ngumu zaidi. Katika kutushinda, na hisi wenzetu wana mazoezi ya kila muda. Maana wenzetu hawa sio wasomaji, sisi ni wasomaji. Tunaweza sasa hivi tunaenda kwenye mazoezi. Saa 1 kamili darasani. Sasa inakuwa mazoezi kidogo. Sasa wenzetu ukiangalia wanafanya mazoezi zaidi yani. Yaani kwa mimi unatoa maoni kwamba wasikate tamaa, waendelee kupambana hata kama wamefungwa, lakini ipo siku na wao watabahatika watafunga.
Huyu ni kocha wa timu ya Naliendele Queens akiwa na furaha ya kuweza kupata ushindi wa mechi hii ya leo ya nusu fainali, lakini pia kuelekea fainali kwa jumla mabao 6-1.
Kwa jina naitwa Humphrey George Mlimbila, kocha mkuu timu ya TARI Naliendele Queens. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, mwisho wa siku tumeweza kushinda goli 6 dhidi ya hawa Sabodo. Ni jambo jema, sisi kama TARI Naliendele kiukweli tunashukuru sana kufikia hapa kwanza. Kwa kitendo tu ya kufika fainali ilikuwa ni malengo yetu, lazima tucheze fainali. Kwa nini? Lazima tucheze kwa sababu uwezo huu tunao, tumekuwa tukifanya kazi nzuri sana kwenye kudhibiti magonjwa ya korosho, kutafiti mbegu bora za muhogo. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa hivi vitu ilikuwa ni rahisi tu kuhakikisha sisi tunafika. Kwa hiyo unajua kwenye mpira kikubwa ni malengo. Sisi cha kwanza lengo letu kubwa kama TARI Naliendele ilikuwa kuchukua ubingwa. Tunachukuaje? Maana lazima tujipange. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajipanga kuhakikisha tunafika hapa kwanza. Kitendo cha kufika hapa, wacha saizi tusubiri mshindani wetu kwenye fainali ili mwisho wa siku tutimize malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Kiukweli cha kwanza ambacho nimekiona kwa wapinzani wetu, kwanza wanaonesha kidogo wana mwalimu pamoja tukua na wana mwalimu mzuri. Nimefurahi tumeweza kushinda, maanake sisi tulikuwa bora zaidi yao, kitu ambacho ni kizuri. Kwa saizi tunachojipanga zaidi ni kwenye fainali, na hao kwenye fainali maana tunarudi tena kwenye viwanja vya mazoezi, tutayafanyia yale mapungufu. Kuna mazuri ambayo leo yameonekana, tutayaendeleza, na haya mapungufu mwisho wa siku tunaamini tutayafanyia kazi, na mwisho wa siku kwenye fainali tunaweza kuchukua ubingwa. Lengo la taasisi ni kuchukua ubingwa na kwenda kuwakilisha mkoa wa Mtwara popote pale, tufike huko tuwakilishe mkoa.
Janet Stefano Petro. Tumeshinda goli 6 kwa sababu tunafanya mazoezi kwa bidii. Kipindi cha pili wale sijui wana mazoezi wamefika kipindi cha pili kando anajishika kiuno. Walichoka. Watarajie tu matokeo kushinda kama kawaida yetu. Ndio tunaweza.
Mimi naitwa Joseph Nzunda na kaimu ofisa ya mkurugenzi kwa sasa. Katika mchezo ambao umefanyika leo hii, kwanza umetufurahisha sana. Ni mchezo ambao ulikuwa umejaa nidhamu ya hali ya juu, na pia tumeona vijana wetu walikuwa na nguvu sana. Na sisi malengo yetu sio kuishia hapa, ni kwenda mbali zaidi ya hapa walipo. Kwa hiyo hizi ni hatua za mwanzo ambazo zinatutia matumaini makubwa, na nadhani naona pamoja na haya yote na ushindi huu tunaopata, bado nia yetu kubwa ni kuendelea kutangaza taasisi, lakini tukitangaza zile teknolojia tulizonazo katika upande wa kilimo. Tunafurahi tumeweza kuwakusanya hawa ni kutokana na umoja pamoja na ushirikiano tulionao na jitihada tunayokuwa nayo mahali pa kazi. Katika kazi huwezi kufanikisha peke yako. Mtafiti unashirikiana na wakulima, wakulima wanashirikiana na ninyi. Kwa hiyo katika jitihada zile za kutafuta kupeleka teknolojia kwa wakulima, tumejikuta kwamba Tunashirikiana nao. Kwa hiyo katika kuungana na hawa basi tumeweza kutengeneza timu ili tuhakikishe kwamba sasa tunakwenda mbali kwa kusambaza hizi teknolojia. Tunafurahi kwamba jamii imepokea vizuri sana, na hata wanapofika ofisini wanasema kwamba tunatamani angalau tuwe na timu ya wanawake ambayo iko vizuri sana, na tunadhani timu ambayo tunaitegemea na tunayoitengeneza na kuishape hiyo timu nzuri nayo hakika ni hii TARI Naliendele Queen. Malengo kama ni kila wakati unavyojua ni kuhakikisha tunakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo katika tunaingia finali na kwenda daraja lingine zaidi ya hili tulilopo sasa hivi.
Kutoka hapa uwanja wa Nangwanda sijaona, mimi sina la ziada. Naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.